Good afternoon.
Kwenye hafla iliyowaleta pamoja wadau kutoka Wizara ya Huduma kwa Umma, Vijana na Masuala ya Kijamii ikiongozwa na Waziri Sicily Kariuki na wale kutoka Muungano wa Wafanyikazi wa Umma, Waziri Kariuki alitaka muungano huo kuwa na subira wakati wanapoendelea na mazungumzo kuhusu mkataba wao.
Beyond the statement, The government, through this ministry, will continue to engage the union and demonstrate goodwill so that we don't have to see or to go into the pathway that we have seen the health workers follow. I wish to, at the onset, thank the union for their patience and the will to engage in constructive dialogue for the good of their members, but also for the good of all Kenyans.
Kulingana na katibu mkuu wa muungano huo Tom Odege, ni kuwa mazungumzo hayo yanapania kuboresha maslahi ya wafanyikazi wa umma nchini. Katibu huyo hata hivyo aliwataka wahudumu wa afya wanaoshiriki kwenye mgomo wa kusitisha na kufanya mazungumzo.
Our CBA in the next 7 days. That would be by Thursday next week. So I think this one is going to be a very good report and news for our members. And we want, again, commit ourselves to ensure that we'll defend their interests and make sure that the service to the people of Kenya are done and interfered with.
Kariuki aliongeza kwamba wizara yake imejitahidi vilivyo kwa lengo la kuimarisha huduma kwa wananchi.
We'll agree on this table.
Kariuki vilevile alitaka miungano ya madaktari na ile ya wauguzi kufanya mazungumzo na serikali ili kuafikiana. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.